Ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Ijumaa ya tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali yaita wawekezaji EU, mpango wataja vipaumbele 7 TPA ATCL unufaika makubaliano ya sekta tatu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Vijana 812 kuanza mafunzo ya kilimo biashara, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania ya kwanza kusaini kituo cha maafisa SADC, habari katika ukurasa wa 2. Tume waambiwa wasaidizi wa IGP hawatimizi majukumu, habari katika ukurasa wa 3. Neema kwa wakulima ruzuku ya mbolea kuendelea, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mwenyekiti wa CCM auawa kwa panga, habari katika ukurasa wa 8. Kijana jela miaka 20 kuhujumu uchumi, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika TAKUKURU rafiki kulinda fedha za miradi, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Ijumaa ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. RPC mstaafu agusa eneo nyeti polisi, ashauri mahakama ichukue hatua zaidi kuchunguza namna maelezo ya ungamo kwa washtakiwa yanavyowasilishwa mahakamani. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Utata kifo cha mwanafunzi akidaiwa ni kipigo shuleni, habari katika ukurasa wa 3. Kafa kwa fukuta Lipumba atajwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Mwananchi ni Mbowe, viongozi wote nchini wachaguliwe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Kenya yafungua njia Taifa Gesi ya Rostam, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia Mwananchi limeandika mwaka mmoja wa maumivu vita ya Russia na Ukraine, habari katika ukurasa wa 5. Mtuhumiwa wa wizi ajali iliua 20 ajinyonga Lupango, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali ya Samia yaanika fursa EU ni za uwekezaji nchini kupitia kongamano la biashara na uwekezaji. Benki ya EIB yasema ipo tayari kuwekeza euro milioni 540. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kilimo kutoa ajira milioni 3 kwa vijana, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yaboresha zaidi sekta ya mifugo, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kamati yaridhishwa miradi ya Uviko 19, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni serikali yaitaka halmashauri kuharakisha fidia Kitunda, habari katika ukurasa wa 5. Vyuo vikuu bora kuonesha shughuli zao nchini, habari katika ukurasa wa 4. Ukraine itakuwa mwanachama wa NATO Uingereza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika makala maalum ujenzi shule za wasichana na maono ya Rais Dr. Samia, habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mwalimu baroni kifo mwanafunzi adaiwa kumpiga mateke ubavuni, wazazi wa goma kuzika mwenyekiti CCM auawa kwa mapanga, habari katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika benki ya taja sababu kurejea tena Tanzania, habari katika ukurasa wa 2. Zitto utaka urais, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika RPC yasema maelezo ya watuhumiwa yatolewe mahakamani, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele ya habari za michezo na burudani limeandika Nabi awacharukia wazembe Yanga, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kongamano la kibiashara la EU na Tanzania.
Tanzania iko salama kwa wawekezaji. Makamu wa Rais amwaga fursa za kiuwekezaji kwa wafanyabiashara 400 wa EU kuwekeza nchini. Waziri wa biashara wa Ufaransa ampongeza Rais Dr. Samia kuweka mazingira rafiki na bora kwa wafanyabiashara. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania Ufaransa zaingia makubaliano ya usafiri wa anga, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Rais Dr. Samia aboresha sekta ya mifugo, Waziri Ulega, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti hata kiwa michezo na burudani. Lenyewe limeandika Yanga yatua na nondo 4, Musonda atamba, Nabi awapa mastaa mbinu za vita, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Brazil Mgunda wafumua kikosi, ni mechi ya mbinu kali, Vipers wahofia, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ligi kuu wanawake ni moto, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Makipa wampa saluti Diarra, Messi njia nyeupe New Camp, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika Guardiola awajia juu marefa, Ken Gold Mbeya kazi ipo, hadithi ndani. Habari hizi zinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti pia limeandika ligi kuu Ijumaa, Ruvu versus Kagera, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni Jamhuri Moro. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi ya CAF leo Ijumaa ni Wydad Casablanca versus Petro Atletico, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku Morocco. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Financial Fair Play, wanaonunua klabu kwa mikopo waguswa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pate nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Waarabu waibeba Yanga Mali, Real Bamako watafutana Mazembe waingilie kati, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Champion limeandika jiandaeni, Simba iwe isiwe, Vipers anakufa kwao. Ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, Vipers vs Simba, mchezo uliopigwa Jumamosi saa 1 kamili usiku. Robertinho atua Uganda na faili la Vipers, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kisa Real Bamako, Nabi apitisha mkwara mzito Yanga Sports Club. Chama tulieni, tutatoboa makundi kafu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Firi avalishwa mabomu awalipue Vipers, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Nakamilisha udondozi kwa gazeti ya Champion Jumaa ya leo. Asante kwa kutuchagua. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya kila siku kiganjani mwako. Hii ni Live TV na asante kwa sasa.